Msanii wa muziki wa kizazi kipya Mo Music ambaye kwa sasa ana EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Katemi amezungumza katika kipindi cha Midundo Park ambacho kinarushwa kwenye redio ya UFR na amezungumza na watangazaji wa kipindi hicho. Moja ya vitu ambavyo amezungumzia ni kuhusiana na kuita albamu yake jina la Katemi kwa sababu ya kile ambacho kilitokea kwa babu yake. Alimuita kabla hajafariki na kile ambacho aliomba kifanye ni kumwimbia. Mimi naitwa Ibrahim, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu hapa Vibes Nation. Twende kwenye details.
Katemi ni jina la ukoo ambalo babangu haitwi Katemi, isipokuwa ni jina la ukoo ambao tunatembea nalo.
Yeah.
Babu yangu kabla hajafariki, mimi nilikuwa mjukuu pekee ambaye niliitwa kabla babu yangu hajafumba jicho. Kwa hiyo nikasafiri direct kutoka Dar es Salaam, nilikata ndege mwanangu kama basi ya pale nani airport.
Yeah.
Pale pale nikashuka and then nilipofika mimi ndo nilikuwa mjukuu pekee ambaye nilimwanua kwenye kitanda and then akanambia niimbie. Sikuimbia nyimbo yoyote ile, nilimwimbia nyimbo inaitwa Cha Kutumaini Sina, na alikuwa anasikia kwa sikio moja tu la kushoto.
Yeah. Mm.
Kwa nilikuwa natakiwa niimbe kwa sauti kubwa ili asikie.
Yeah.
Baada ya kuimbia hiyo nyimbo akanibless, akaniambia tangazo kwa wangu.
Mm.
Kwa katika hilo jambo nikaona kwamba ili ku bless hichi kitu naifanya vipi hii kitu.
Mm.
Kwa hiyo nikaita Katemi EP kwa sababu ya babu yangu kumuenzi, lakini pia kutembea kwenye empire ya Katemi.
Mm.
That's all about.
Yeah.
Yeah.
Kitu.
Kuna kitu kimoja nimekutana nacho mtaani pia.
Yes.
One more time nilijiiba nikaenda Shinyanga. Kama pale manispaa sasa hivi naenda hivyo.
Okay.
Kuna kampuni ambayo pia mahusika kwenye kuna namna gani kufanya ma promotion nini ya EP kwenda sawa.
As a horse. Yes. Yeah.
Kuna namna pia umeona kuna utofauti ukikabidhi watu kusimamia hicho kitu na tofauti ungefanya kama ina bondi ilikuwaje kati yako na wana kutoka Dar es Salaam ama kutoka Mwanza mpaka kuwapata washikaji wapo huko. Kama kuna watu watasema kama hapo kushoto sana hivi pembeni sana.
Unajua Tanzania na watu zaidi ya takwimu imetoka ni 60,000, milioni 60 na kadhaa.
Milioni 60. Yeah.
Hatuamini kwamba wadau wote wako Dar es Salaam peke yake. Nchi ni kubwa na watu ni wengi. Na hii ni kwa wasanii wote, nitoe tu rai kwamba kila unachokuwa nacho supporters wapo katika kila pahali unapopataka. Kwa hiyo mimi niliona kwa jicho lingine tena kwamba sio tu sehemu Dar es Salaam ndo wanaweza kusupport peke yake.
Yeah.
Hata hapa hapa Tabora kuna watu wanaweza kukusupport na ukaenda.
Mm.
Inategemea na kitu ulicho nacho, nidhamu unachokifanya na kila kitu ambacho ulicho nacho. Sio? Kwa hiyo ina maana hata Asfa Halls waliona ndani yangu kuna nini na mimi nikaona ndani yao kuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo waliona biashara ndani yangu, nikaona biashara ndani yao.
Yeah.
Kwa hiyo so far so good, nashukuru kwa wao na connectors wangu ambao wapo katikati.
Yeah.
Leo nimekuja nao, niko na Muna Love, niko na Muna mtata kabisa, niko na meneja wangu Saidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ina maana ni kwamba tumekutanishwa na watu wengi mpaka kufanya support kubwa kama hii.
Yeah, man.
Wao ndio walisababisha kuwaona hata hao Hasfa Halls na wengine wengi ambao siwezi kuwataja hapa.
Yeah.
Yep.